Naam, karibu mtazamaji kwenye sehemu ya Shajara nikiwa na mgeni wangu ndani ya studio. Labda nikukaribishe na uweze kujitambulisha kwa watazamaji.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Sharon Akoth Ochieng. Yes.
Karibu sana Sharon.
Nimeshukuru.
Naam, Sharon, nimepata kufahamu stori yako, lakini kwa mtazamaji hakufahamu vizuri.
Yes.
Labda tuelezee utoto wako ulikuwaje mpaka ukafika mahali umefika hii leo.
Okay. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Sharon Akoth Ochieng, mzaliwa wa Siaya na mkaaji wa Naivasha.
Okay.
Yeah. Nina miaka 36. Mimi ni mama ya watoto wawili.
Aha.
Kijana na msichana.
Okay.
Yes.
Na kabla tuende kwa familia yako, labda utoto wako ulikuwaje? Uko Siaya, ulijipataje Naivasha?
Okay. Nikizaliwa nikijijua, nilijikuta na my grandmother, shosho yangu ambaye aliyezaa mama. Mama yangu alikuwa amenizaa, naweza sema alinizaa maybe akiwa hajaoleka. So mimi akienda kuoleka nikabaki na shosho yangu, mama yake ya kwama. So hapo ndio nikalelewa shosho yangu.
So mama alikuzaa wakati anaolewa akaenda kwa boma lake, akakuacha kwa mama yake ambaye ni nyanya yako.
Yes. Kwa mama ambaye ni nyanya yangu.
Okay.
So nikipata fahamu nikiwa mtu nilijikuta kwa shosho yangu. Sasa huyu shosho yangu ndio tulikuwa tunaishi naye kuanzia 97, 96, 97 nikaingia shule class 1, class 2, class 3. Nikifika class 4 ambayo ilikuwa 2000, mama yangu alirudi kwao akiwa msick, akiwa mgonjwa. So hapo ndio nilianza
Kumjua.
kumjua. So nikaambiwa huyu ndio mamangu, but yuko amekuja sasa. Kwa ile hali hakuwa
Alikuja vipi mama yako? Alikuja na watoto wengine ama alikuja tu?
alikuja na brother yangu mdogo.
Okay.
Alikuwa 3 years. So shosho yangu alikuwa anafanya kwa ni municipal city council. So nilikuwa nabaki na mamangu, mimi ndio nilikuwa namuosha wakati alikuwa anagonjeka.
Alikuwa mgonjwa wa nini?
Kwa hiyo wakati nilisikia walikuwa wanagonjeka TB.
Okay.
Hiyo wakati walikuwa wanadunga hizo shindano 60. So nilikuwa namshughulikia saa zile shosho ameenda kazi, mimi ndio namuosha, namfanya aje. Ikaenda hivyo ikifika mwezi wa 4, siwezi sahau tarehe 9 mwezi wa 4, ilikuwa saa 5, mama yangu alipass, alikufa.
Mkiwa na yeye.
Tukiwa na yeye na mama yake pia ambayo ni shosho yangu. So tukamzika, hakuzikwa mahali alioleka. Sikujua kwa nini, kwa sababu nilikuwa mdogo. So tukabaki na shosho yangu, alizikwa cemetery ya Siaya. So maisha ikaendelea, mimi na brother yangu na shosho yangu tukaendelea. Shosho yangu akaendelea kuenda tu kazi yake, maisha ikaendelea, haikuwa mbaya vile. So tukaendelea na maisha. The following year shosho yangu akaanza kuugua polepole, mara mguu ni uchungu, akaanza kuugua polepole polepole. The more anaendelea ndio vile anaenda anadhoofika. So hiyo wakati sasa ni bado tu ni mimi niko naye.
Mkiwa na miaka mingapi wakati huo?
Nilikuwa na miaka na 11.
Okay.
Yeah. So mimi ndio nilikuwa naangalia brother yangu na naangalia shosho yangu. Tukaendelea, ikifika mwezi wa 7 shosho yangu akalemewa zaidi. So ni mimi nilikuwa namuosha, namhudumia, naangalia brother yangu, at the same time naenda shule. So nikaenda hivi, ikifika mwezi wa 8 shosho yangu pia akakuja akapasa. So maisha tukabaki sisi wawili.
Mlikuwa nyinyi peke yenu?
So wakati shosho yangu alikufa ndio nilikuja kujua kuna mtu anaitwa grandfather wangu.
Ah.
Yeah. So vile alikufa ndio grandfather wangu alikuja ili wamchukue wamrudishe nyumbani, akazikwe mahali alikuwa ameoleka.
Akazikwa mahali.
Na hiyo ndio the first time niliona grandfather wangu. So tukaenda, hiyo ilikuwa 2001.
Sasa nani alikujulisha kwamba huyu ndo babu yenu?
Ona matanga ikiwa watu watakuja watakwambia huyu ndio grandfather wako. So wenye walikuwa area Masisters wake, yani relatives za shosho wangu walinionyesha, waliniambia huyu ndio grandfather wangu.
Okay.
Na huko ndio anaenda kuzikwa. So moja kwa moja tukaenda mpaka mahali inaitwa Ugenya.
Ugenya.
Yes. So hapo ndio grandfather mother wangu alizikwa. Hapo ndio sasa maisha ilichange, Lulu. Maisha ilichange ya kwamba kuna vitu nilikuwa ni introduce yenye hata sikuwa nimejua inaweza kuwa. Nikiwa kwa shosho yangu maisha ilikuwa ngumu. Alikuwa afanya kazi kazi zake, nilikuwa naenda shule vizuri, at least chakula tulikuwa, yani maisha ilikuwa mbaya.
Mtu na kazi zake.
So tukikuja huku maisha ikakuwa ikachange,
Mulihama kabisa kule kwa shosho.
kwa sababu hatukuwa na mtu wa kubaki nayo.
Lakini nyumba ilikuwa ni yake kule.
Pale tulikuwa na nyumba ya kurent.
Okay.
Yeah, ilikuwa nyumba ya kurent. So hakuna mtu tungebaki naye pale. Mama alishakufa, alikuwa ametoka huko kwa bwana, so hatukujua mtu yoyote. Sasa tukapelekwa huko, akazikwa. Ilikuwa ni mwezi wa 8. Mwezi wa 9 nikaingizwa shule ambayo ilikuwa hapo ya nyumbani ushago. Sasa the more tunaendelea, mahali nilienda kwa shosho yangu nilipata my step grandmother ambaye alikuwa bibi mdogo. Shosho yangu kumbe alikuwa bibi mkubwa.
Kwa baba mkubwa.
Yes. So nilipata grandmother wangu huyo kama yani kazi yenye anaweza kazi analisha nayo watoto wake ni kupika chang'aa. Alikuwa muuzaji wa chang'aa na kumpishi wa chang'aa. Lulu, ilibidi hata mimi niingizwe hapo nijue kupika na kuitengeza na kuiuza. Kitu yenye ambapo sikujua na sikutarajia naweza ijua. So maisha iliendelea hivyo. Haikuwa rahisi kwa sababu ningeweza kuwa naamka asubuhi, unaamka asubuhi mapema uende shambani, ambapo huko unaenda shambani. Yes, si vibaya, lakini mjua kitu ikiwa introduced abruptly unashtuka.
Abruptly, yeah.
Unaenda shambani, usipoenda shamba ukienda shule utarudi kukula. Hakuna chakula. That is the truth. Sasa ni lazima uende ung'ang'ane na unapimiwa
Kulima.
kulima yenye usipomaliza hapo ujue hakuna food. So hiyo maisha unaona haikuwa rahisi.
Na brother yako alikuwa na miaka mingapi?
Minne saa hii, ilikuwa 4 years saa hiyo. So hapana, yeye naye hakuwa anapimiwa, sasa ni ile tu bado ni mtoto.
Yeye pia alikuwa anapimiwa mahali kwake kwa Okay.
Alikuwa tu nyumbani. So maisha ikaendelea hivyo. Nikafunzwa kupika chang'aa ambapo nilikuwa nimejua kupika, najua kupika chang'aa.
Na babu alikuwa anafanya nini?
Kwa hiyo wakati babu alikuwa tu, nitasema tu ni wale tu tumeishi ushago, hakuna ile biashara, ni hiyo tu biashara tunategemea. So hiyo wakati babu yangu, shosho yangu wakati alikufa, kuna hii pesa hiyo wakati, yani mtu akifa kuna pesa yake, sijui nitaita, sijui inaitwa aje, ya kazini ile.
Ya kazini ile. Okay.
So babu yangu alikuwa anaendea hiyo pesa akija. Mimi nikaendelea hivyo. Lulu, nilikuwa napika chang'aa kuanzia saa 8 mchana. Ikiwekwa saa 8 mchana ni mpaka kesho asubuhi.
Ndio hivi.
Ndio hivi. Yani sijui nitakuelezeaje. Haikuwa chang'aa kidogo. Shosho wangu alikuwa mtu wa kupika chang'aa mingi. So ukiwekwa saa 8 mpaka kesho. I imagine niko saa hiyo 12 years. Na at the same time unaenda shule. Lulu, utasoma nini? Na utasoma utalala. So maisha ikaendelea.
So ulikuwa unakesha ukipika chang'aa na asubuhi uende shule?
Yes. Na asubuhi uende shule. Maisha iliendelea hivyo. Nikifika class 7, maisha ikaendelea hivyo. Kitu ilikuwa inanipea stress, unapika chang'aa, lakini wakati kifika wa kulipa karo ya shule ama mtihani hakuna.
Hakuna.
Mimi nilikuwa nasoma, ikifika wakati ninafukuzwa nakaa nyumbani, ikifika wakati ya mtihani mwalimu ananirumia, ananiita nifanye mtihani.
Na pesa unaona zikiingia.
Pesa chang'aa ina pesa, iko na pesa. Unaona pesa zikiingia kwa sababu hauna otherwise, na ujue kwamba umetoka mahali umeingia hapa, hata hujui ni which is which. So maisha ikaendelea hivyo, nikaenda mpaka class 8. Class 8 pia nilifukuzwa mpaka dakika ya mwisho. Hiyo pesa ya KCPE nakumbuka vizuri sana. Kila mtu alikuwa ameshalipa, lakini mimi Nilifukuzwa the last minute. Ndio my brother, grandfather wangu mkubwa akamwambia, mbona usilipie mtoto na unakula pesa ya shosho yake, mlipie asikose kufanya mtihani. Hapo ndiye alinilipia hiyo pesa. Nikafanya mtihani, lakini sikupita vizuri Lulu, kwa sababu singepita hiyo kazi nilikuwa nafanya, alafu hiyo stress pia singepita, sikupita vizuri. Maisha ikaendelea hivi. Hapo ilikuwa 203.
Uko unauza lakini haunywi.
Hapana, hata wale sikuwahi onja.
Hukuwahi onja.
Mimi chang'aa nikiweka kwa glass nitajua chang'aa ni nzuri na harufu na kuiona, lakini sikuwahi onja. Na nashukuru ni Mungu, si mimi. Najua ni Mungu. Hiyo ilikuwa 203 nikafanya KCPE ambapo nilikuwa 13 years. So maisha ikaendelea hivyo. So nikiwa 13 years hakuna kuendelea mbele, hakuna pesa ya kwenda secondary,
Walikuambia tukusomeshi high school.
hakuna pesa. So nakumbuka vizuri kuna mama jirani yetu, msichana wake alikuwa anafanya Nairobi. So akanichukua niende nikamfanyie kazi. So nikienda kwa ule mama, huyo mama vile alikuja akaambia mamake, mama, huyu mtoto ni mdogo, siwezi enda na huyu msichana na mimi ni mwalimu na nimweke kwa nyumba, ati ananifanyia kazi, nitashikwa. Na akaniacha hapo. Ikawa huyo mamake kulikuwa na sistake Lulu. Sistake alikuwa mgonjwa kabisa. So hiyo wakati wakaniambia, Sharon, so utafanyia huyu kazi badala urudi nyumbani. Na ukweli nikaona hakuna haja nifanye nini, ni nirudi nyumbani na ile mateso. Ukumbuke kuna brother yangu pale anahitaji manguo, anahitaji kusoma. Ni hakuna haja nirudi nyumbani, niendelee na kufa. Na alikuwa mgonjwa kabisa. Alikuwa mgonjwa, alikuwa analishwa na kijiko kadogo na ni mtu mkubwa. So nikaambiwa nikaenda naye, tukaenda kufanya kazi Kisumu.
Na ndugu yako? Na huyo mgonjwa?
Hapana, na huyo mama mgonjwa. Hiyo ndio kazi yangu ya kwanza kufanya. Na nilikuwa nalipwa 700 Lulu
Kwa mwezi ama kwa siku?
kwa mwezi. Nilikuwa nalipwa 700. Na hiyo 700 sikuwa napewa yote, nilikuwa napewa 200.
Kwa nini?
500 ilikuwa naendea brother yangu. Ilikuwa naenda nyumbani kwa shosho yangu. Mimi nilikuwa napeana kwa sababu najua mtoto wetu anahitaji support pale. So hiyo 500 nilikuwa napeana kama support. Nikafanya hivyo, nikaendelea mpaka 1 year ikaisha. Nikarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani nikapata brother yangu hata hakuna, ukiona mtoto hizi hapa chini ni jigas, manguo zimeraruka, unashindwa kwani ile pesa natumanga hata kidogo, hata mtumba za 5 bob, kwa kitambo manguo zilikuwa expensive kama wasahi, aweze nunuliwa. Sasa nikaona hapa tena sitaka, nikatafuta tena kazi. Sasa hii raundi nikaenda wapi? Nairobi. Nikakuja Nairobi, nilikuwa nalipwa 1500. Sasa hii 1500 sikuwa napewa yote, nilikuwa natuma 1000 nabaki na 500 ili niweze kufanya nini? Niweze kupata kulea, yani kusaidia kulea brother yangu pale.
Na ilikuwa inamsaidia ukweli?
Haikuwa inamsaidia kwa sababu haikuwa inamsaidia kwa sababu ukienda kuangalia, ukienda nyumbani vile utaona mtoto hata manguo hana.
Kwa nini?
So nilikuwa namsaidia aje? Hakuna, haikuwa inamsaidia. Na to make matter worse, hiyo pesa hata kama ingechelewa na siku mbili, my grandmother angepiga simu akipiga kelele, wapi pesa? Mpaka siku moja mwajiri wangu aliniuliza, na huyu wewe ndio unafanyanga kazi ama yeye ndiye anafanyanga kazi? Mbona anaitisha pesa as if ni yeye anafanya kazi? Nikamwambia hapana, maybe kuna kitu alikuwa amekosa, ama kuna kitu brother yangu alikuwa anahitaji, nilikuwa nafunikia hivyo. So maisha ikaendelea hivyo Lulu, tukaendelea. Nikarudi nyumbani tena, nikaona hapana tena hapana, sikurudi. Kazi ni ya mama yangu. Akaja nyumbani akaniambia bibi yake amezaa, niende nimkalie na mtoto, akishakuwa aanze kutembea anipeleke college.
Hapo una miaka mingapi?
Hapo sasa niko na miaka 16.
16.
Yes.
Mtoto amwangalie mtoto. Haya, Sharon, shikilia tu hapo mtazamaji kwa hivi sasa, acha tupumzike kidogo, tutarudi na mengi zaidi, usiende mbali.